Na mtazamaji wa Kasi Media, kama unaweza kutazama hapa, niko na wachambuzi wa mchongo. Jina langu mimi naitwa V Galaxy 96. Unaweza kuangalia kuna story nyingi sana ambazo tutaka tuzipige story na wanangu hapa. Najua hapa katikati umeweza kuona video zao zikitrend, kazi ambayo wameifanya. Watanzania kiasi fulani ama kwa ukubwa zaidi waamua kuwapokea kwa ukubwa zaidi. So tutaweza kuzungumza nao. Cha msingi kinachotakiwa sasa hivi kuhakikisha ni kwamba umeshatufollow kupitia account yetu ya Instagram, tunatumia kama Kasi Media TZ, dondoka na pale YouTube tunatumia Kasi Media TZ. Blaza, mambo vipi?
Ah, shwari kabisa.
Uko poa?
Guda.
Ah, jina lako hasa unaitwa nani?
Mi naitwa Abdul Hussein, ila jina la kutafutia ugali naitwa Headmaster aka Kichwa Kikuu.
Headmaster.
Yeah.
Nakubali. Blaza, niambie.
Shwari na baridi
Mambo anasemaje? Uchambuzi unakwenda.
kama kawa yani.
Jina lako hasa unakuita nani?
Mimi jina langu halisi wananiita Pasco Elius Busenga. Alimaarufu kama Mkalimani, lakini jina langu la kazi kweli Gansley.
Slay.
Yeah.
Hivi sana sana hapa ni kitu gani ambacho profession yako hasa ni nini hasa ambayo uko nayo?
Mimi kwa sasa hivi sina professional tofauti na uchambuzi wa mchongo, lakini ni comedian. Lakini apart from comedian, I'm still a student. Kiingereza hicho mjomba. Yani bado mwanafunzi.
Bado mwanafunzi, unasoma wapi hasa?
Niko UDSM.
UDSM. Ah, okay, fresh. Ah, ndugu yangu, profession yako ni nini hasa?
Mi na professional nyingi nyingi Za kutosha, ila professional kubwa ya kwanza ni bodaboda.
Za kutosha. Boda boda.
Afu ya pili ni comedy. Ya afu ya tatu ni sanaa kiujumla.
Kwa msemaji wa mabodaboda Tanzania ni kitu kidogo sana kwako.
Yani ndo yani mimi ndo fursa ambayo naisubiria, yani nje niwe msemaji wa mabodaboda, nje niwe ambassador mkubwa wa mapikipiki haya, si unaelewa?
Huna mpinzani.
Yeah. Sijawahi kuwakana ndugu zangu, ndiko nilikotokea. Sasa mpinzani namtoa wapi?
Nakubali.
Yaani wengine wanaotokea ni wa mchongo, ila mimi ndo yule mwenyewe.
Nakubali ndugu yangu.
Yeah.
Kwanza mimi nataka tuanzie kwanza kwenye idea. Kwa nini wachambuzi wa mchongo na tukasema labda wachambuzi serious, ikani wachambuzi wa mchongo?
Sababu ya kuwa wachambuzi wa mchongo ni kwa sababu ya michongo ambayo tunaichambua kimchongo. Na maana gani? Kwamba kuwepo na msemo mkubwa sana umeenda sana kwamba kuna wachambuzi ambao wanachambua kwa mchongo, yani anachambua kitu ambacho kiuhalisia kwa macho ya nyama tunaita hivyo sisi. Macho ya nyama sio yenyewe. Kwa hiyo kuna tukasema basi si tutakuwa wale wachambuzi wa mchongo ambao watu wanataka kuwajua. Huyu jamaa waga anajazia nyama nzuri sana. Karibu mzee.
Master, wachambuzi wa mchongo. Idea ya kwanza kabisa pale ambapo mmekaa mkasema bwana nataka tuweke TV to play baadhi ya video, mkatafuta michezo, mkaamua kuweka movie, labda mchambue movie na vitu vingine kama kina Lufufu, mkaamua mje kwenye mpira. Ile idea hasa ilianzia wapi hasa kwanza mkaanza kuchambua michezo? Ilikuja kuja vipi hii kitu?
Idea tulikuwa mazoezini cheka tu. Tulipokuwa tunafanya mazoezi, kipindi tunasubiria muda wa mazoezi ufike, unajua mimi na Gansley, Mangendo na kuna mwanetu anaitwa Smart J, ni watu ambao tuna ukaribu sana, mara nyingi tunashirikiana kwenye vitu vingi sana. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa mimi na Gansley tukasema oya, hii idea ya design fulani si tunaweza tukafanya, ya tunaweza tukafanya. Ile wazo kipindi alitoa mwanetu Mangendo akasupport akasema ya ili wazo kubwa sana. Umeona? Kwa hiyo pale ndo wazo lilipoanzia, na nadhani hata kama watu wana uwezo wa kupreview vizuri video Insta, wanaweza wakaja wakakutana na video moja tumekaa tuko hapa studio, tuko mimi, Gansley, Smart J, Mangendo pamoja na Ndaro. Tumekaa na ndo siku ya kwanza ndo tukuja sasa kuanza kuproduce hii kazi. Kwa hiyo ni idea ambayo ilianzia mazoezini.
Ilianza mazoezini, baadaye ikawa ni kazi serious.
Yeah.
Kazi ya kwanza ambayo mlifanya afu ukaja ukasema wow, hii kazi imeenda. Ilikuwa ni kazi gani hasa?
I say kazi ambayo yani ilikuwa kubwa, yani babu kubwa, I say mzee wangu, ilikuwa ni ile kazi ambayo tulifanya, tulichambua mechi ya Chelsea na Arsenal.
Chelsea na Arsenal.
Yeah.
Ilikuwaje?
Ile mechi tulichambua kwanza, ilikuwa before match, na kwa matazamio ya wachambuzi wa mchongo, hata wale ambao sio wa mchongo walikuwa wanajua lazima Chelsea ashinde. Kwa hiyo katika kuchambua sisi tukachambua formations za timu, tukasema kwamba kwa sababu ya kocha amechezesha ilikuwa na mabeki wanne, lakini mkono wa kulia walikuwepo mabeki weupe tu na kushoto walikuwepo watu weusi. Kwa hiyo tukatoa hapo sasa kwamba Hivi kwa nini wewe unaona ni kwa nini kocha ameweka wachezaji huku wa mkono wa kulia wachezaji weupe na huku mkono wa kushoto ameweka wachezaji wawili weusi? Ndo tukasema huo ni mtego. Ni mtego kwamba amewadanganya wachezaji wa Arsenal wapite kwenye mwanga kwa sababu ya watu weusi, ya weupe, akajisahau kuna watu weusi ambao ni giza. Kwa hiyo atawadanganya wapite kwenye mwanga wakutane na giza. Ya kitu hapo hapo ndo penyewe.
Jambo lilianzia pale.
Alafu na alipogusia na Kisukuma mwanangu hapa akaanza kuongelea swala N'Golo Kante, akasema kwa Kisukuma ngolo ni nini? Nikamwambia ngolo kwa sababu si unajua ngolo kuna Kisukuma chake. Ngolo ni nini? Ngolo ni kuna Kisukuma, kuna roho na pia nakuwa na kitu fulani Kisukuma kidogo hivyo.
Vitu vikaitika pale.
Vitu vikaenda bwana.
Master, najua pale ambapo kitu Watanzania tuna kitu kimoja. Unapoona jambo limeenda sana, kuna wale wana ambao mwanzo walikuwa wanasema da, hawa jamaa wachekeshaji hawa wanapoteza muda wao tu. Hivi baada ya kutoboa zile, kuna wale hivi kwa demu yote ambaye alikuwa anakuzingua mwanzo baada ya kutrend alikucheki?
Unajua kiujumla, of course mimi kwenye maisha nishajiwekea kwamba mimi sio mtu wa mademu. Umeona? Simaanishi kwamba eti sipendi wanawake, hapana. Yaani kwenye engo ya mahusiano sio mtu wa kuvuruga kivile, nimo ila sio wa kuvuruga. Kwa hiyo sawa, DM zipo, sio kwamba sizioni, naziona. Saa zingine mtu anaku-DM hongera sana, nashukuru sana, ni kwa mwingine hongera, maana unakutana na picha ya hongera sijui nini, unakutana na namba ya simu. Kwa hiyo hivyo vitu vipo, kwa kuwa mimi nimefocus kwenye kazi, sijui umeshaelewa. Kwa hiyo na focus kwenye kazi zaidi, lakini sio kwamba siwaoni watoto wa kike, sio tu watoto wa kike au washikaji wanaonitumia meseji naziona, na uzuri wangu mimi najibu meseji zote.
Zote.
Na hata kama mtoto wake akiniambia nakupenda, namwambia kaongee na wazazi wangu, usije ukaniharibia uvulana wangu.
Kubali. Ni star gani ambaye hapa Tanzania tunamfahamu hata nje ya Tanzania ambaye baada ya kuona kazi yenu alikwambia wow, ndugu zangu hii kazi imeona iko vizuri sana, aliwapongeza? Ni mtu gani ambaye unamkumbuka sana kwa haraka haraka?
Kwa haraka haraka, ambaye alinifuata mazima au ali nani?
Alikudm, aliposti kazi yako aka appreciate kile ambacho umekifanya.
Mtu wa kwanza ku appreciate kazi, yani wa kwanza kabisa kupost na ikaenda viral alikuwa ni Sunday Bugatti Manara, Haji Manara, na tukaona comment za watu wazima sana pale wakubwa.
Haji Manara.
Zikafuata kina Tupatupa, kina Edo Kimwembe, umeona kina Alikamwe, umeona kina nani Baraka Mpenja, umeona wengi sana. Yani nimejaribu kuwaweka hao, lakini wengi sana. Kwa hiyo baadaye tukashtukia tena na wengine wanaanza kuposti. Alikamwe akaposti, Baraka Mpenja akaposti, akaja hivyo.
Jambo likaitika mjini.
Ayo, yani I say.
Kila kona wachambuzi wa mchongo.
Paka kwenye WhatsApp status unaona watu wamezungusha wachambuzi. Huyu mtu ana screenshot ataka kutumia, umejiona? Umejiona?
Na kushakuwa star hapo.
Basi tu yale maisha yale.
Nakubali ndugu yangu. Mwanangu, kuna kitu kimoja nataka nikuulize. Najua kila kazi yote ila haikosi changamoto. Wakati mnapofanya uchambuzi wenu, ni kazi gani ambayo ushawahi kuifanya ukasema da, yani lawama zilikuwa ni nyingi sana kuliko ile kusifiwa? Kazi gani hiyo? Au kuna kitu gani ambacho mna struggle sana kwenye kufanya kazi?
Kwanza ni washukuru wa Tanzania sawa kwa ujumla, kwa sababu labda kwa sababu ya Royal Tour wamekuwa wamebe inspired sasa na vitu vya movie na vitu ambavyo vinawakosha. Kwa hiyo kiuhalisia sisemi ni, lakini kwa moyo wao wa Tanzania hatujapata comment mbaya hata moja toka tuanze. Labda kwa kuwa sasa hivi wanatusikia, si unajua wabongo wakisikia wanavimba.
Yani kwa ina maana kabisa bwana, wanasema pale kuna moja nilishia kuonaga ile Mayele sana kosa goli, anasema goli limesogezwa pembeni, mara si hivi. Kwa mfano unachambua mashabiki wa Chelsea, uone sasa zile jamaa watakuwa Arsenal ile ikoje kukuta kweli ile.
Wale wana enjoy kwa sababu imefikia hatua yani mechi yote ikichezwa mtu anaku-DM, "Wa mbona hatuoni mchezo fulani?" Kwa hiyo unakuta mtu kafungwa ila anatamani angalie uchambuzi wa mchongo again ile momentum. Kwa hiyo sisi bwana, kuna comment moja ambayo haikuwa mbaya ila sio nzuri sana, lakini watu walimshambulia. Sisi hatukujibu, ila tulikuta pale replies zaidi ya 50 si 100. Ilikuwa si kwa Baraka Mpenja. Yule aliongelea kwamba ni sisi hajawahi kuona vijana wa ovyo kama sisi.
Wanapoteza.
Tunawaamini katika uchawi. Tulikuwa tunaongelea kwamba goli la Simba lilihama baada ya shuti ya Mayele ya like joke.
Alipoongea pale ndo watu wakaanza kumwambia, "Oh brother, hii ni joke, hao ni wachekeshaji na nini. Kama una hasira punguza makasiriko, mafuta yatashuka bei."
Nakubali ndugu yangu.
Yeah.
Master, kuna kitu kimoja naamini ukiacha uchambuzi kwa maana ya kitu ambacho mnakifanya nini, ni kitu gani malengo yenu hasa, kitu ambacho nyie mmekilenga mseme da, yani mwisho wa siku si tufike sehemu fulani hivi, ni nini hasa?
Yani nijua unaposemea kwamba mwisho wa siku mtu afike sehemu, kwanza sisi tunataka tupate mafanikio makubwa zaidi, lakini pia tuwe ni makomedian ambao ni wa mfano. Sijui tunapoongelea wa mfano, sijui kama unanielewa. Yani ikiwa namaanisha kwamba kuanzia kwenye mafanikio mpaka na nidhamu.
Naam.
Sijui umeshaelewa. Yani tusiwe tu makomedian ambao tunatafuta kutrendi pasina kazi. Yani sisi tunataka kazi zetu ziongee kuliko sisi kuongea. Sijui umeshanielewa. Huo ndo ukubwa ambao sisi tunafikiria unaweza ukatupa manufaa zaidi na kufika mbali mbali zaidi, lakini sio tu kwa Tanzania. Yani lengo letu twende worldwide, kwa sababu pia wote wawili tunafanya stand up comedy. Umeona? Yeah, tunafanya stand up comedy. Kwa hiyo tunaamini tunaenda. Kwa hiyo sisi tunachoomba Watanzania tu wazidi kutusupport, wazidi kuwa na sisi. Umeona? Yani my endorsement wasiogope.
Yeah, waje.
Waje.
Hapo kwenye stand up comedy. Na kumbuka kwa kumbukumbu zangu msije kufanya Cheka Tu, si ndio hivyo?
Yani mpaka sasa hivi niko Cheka Tu.
Uko Cheka Tu. Pale kuna Diamond, kuna Koi Mzungu. Walishia kucheka kwambia da, hii kitu umekuja nayo kitu iko vizuri sana, wakajibu mkazungumza mawili matatu.
Of course toka tumeanza kuifanya hii wachambuzi wa mchongo tulikutana na Koi.
Koi Mzungu.
Ya Koi Mzungu, tulikuwa backstage kwenye weekly show. Akanambia, tulikuwa wote wawili, akatuambia wadogo zangu mnachokifanya hiki kitu ni kikubwa sana, japokuwa labda nyewe mnaweza mkakichukulia kawaida, lakini watu wamekipokea. Kwa hiyo muendelee kufanya. Sasa yule unajua gani mtu wa kucheka, sisi tukamwambia kuna store kule kuna vitu kama 1000 tumeviweka, akacheka sana.
Vya kutosha.
Tukamwambia store vio vitu kama 1000 kama masiara fulani hivi, akacheka sana. Akambia ndio hivyo mzingatie. Kwa hiyo tunashukuru pia tuna bosi ambaye waga anajaribu kutuinspire kufanya kazi, Koi Mzungu. Ila Diamond bado hatujakutana naye toka tumeanzisha content.
Okay, sawa. Tutegemee wachambuzi wa mchongo tuikute labda kwenye station kubwa, ama bado sasa hivi tuna malengo yetu ni kuitembeza katika digital platform tu?
Kwanza kitu kizuri bwana kinajiuza, tunasema kinaenda chenyewe yani. Kwamba kama umefanya content nzuri ambao watu walikuwa hawajawahi kufikiria afu wakaja kuiona, inshallah watu wanavyo embrace hivyo na yenyewe inazidi kwenda, umeona. Nimesema hivyo kwa sababu sisi mara ya kwanza tunafanya, nilishangaa tulikuwa kwenye show ya weekly ya Cheka Tu. Ally Kamwe alikuja pale akawa anatutafuta wale wachambuzi wa mchongo, naambiwa wako Cheka Tu. Kwa hiyo tulipishana. Kipindi anatutafuta sisi tulikuwa tujui, umeona. Kwa hiyo tulikuja kuambia wale Ally Kamwe alikuwa anawatafuta sana mpaka ameondoka.
Ametoka
Ametoka, nikasema si imekuwaje? Sema inshallah tutaonana naye. Sasa nazungumzia hii swala kwamba sisi malengo yetu bwana, uchambuzi wa mchongo, kwa sababu yani nisikwambie mtu, yani duniani 90% watu wote ni wana michezo.
michezo.
Michezo. Na watu ambao ukitaka kugusa engo kali sana, gusia mambo ya mchezo. Hapo hata baba yako unaweza kuwa unaangalia mechi, baba yuko Simba, wewe uko Yanga, afu penalti ya ajabu inatokea pale, mzee anasema hii ni penalti bwana. Unaweza ukashangaa ukamwambia wewe mzee na hujielewi.
Utaweza kupigwa makofi.
Unajua mpira bwana una si niseme nini yani? Yaani kati ya kitu ambacho kinagusa ukitoa mapenzi ni mpira.
Bwana mpira bwana kidogo ndo kitu ambacho kidogo kila mtu anakipenda.
Kila mtu anakipenda. Yaani nikwambie hivi, unamwona rais? Rais lazima ni Simba au Yanga. Hawezi. Hivyo ni lazima yani. Hata Namungo hawezi kuwa Namungo. Kwa hapa Bongo lazima kila mtu ni Yanga au Simba. Mtu akikwambia kwamba mimi sina timu, labda ni kama sisi wachambuzi kwa sababu ni professional yetu, si ndio? Lakini mtu wa kawaida lazima awe na Simba au Yanga.
Ila wewe hapo
Ndio nilivyosema, sisi ni wachambuzi.
hamna timu.
Hatuna timu. Yaani sisi labda tukwambie, sisi timu zote zilizoshiriki ligi kuu ni
Hapana, zakawa Simba yule.
Jamaa mimi siwawezi, jamaa janja sana. Sasa mimi nataka unifanyie uchambuzi ambao mara nyingi mnakuwa mnafanya. Watu wataka waone kile ambacho mnakifanya. Mimi nataka nikuachie kipaza alafu mimi nitakuwepo kwa nyuma, tutakuwa tunananilia kidogo. Napoona kuna sehemu ambapo hebu rudia kwanza kidogo hapo ilikuwaje. Mimi nataka tufanye hiyo kitu kwanza. Mimi nitakuwepo hapa. Shika mic hapa.
Naam, leo wachambuzi wa mchongo tukiwa kwenye Kasi Media tunakuletea uchambuzi wa mchongo wa mechi kati ya Simba na Yanga. Tunarudia kidogo, au sio? Bwana, hii mechi ilikuwa na utashi kidogo kwa sababu ilikuwa imejaa kamati, matukio ambayo sio ya kawaida. Mimi mchambuzi wako Ga Ansley na mwenzangu
Headmaster kichwa kikuu, yamkini umesomea habari hizi.
Ndio, chukua pole.
Naichukua.
Nachukua tena.
Naichukua pole yako.
Na leo tuangazie mechi ya Yanga na Simba. Hii inaitwa dabi ya Kariakoo, na tuliona kuna matukio ambayo yalitokea kuanzia kwenye mifumo na refa, marefali walivyokuwa. Tukianza na refa kwanza, kuna tukio ambalo tuliona refali alikuwa anaamua, kuna refa alikuwa anaamua, kuna kasheshe ilitokea kati ya mshambuliaji wa Simba Morrison pamoja na goalkeeper Diarra. Ile kikemistry ya mpira uliona vipi yani?
Kwa macho ya nyama unaweza ukaona alikuwa refari anaamua. Ni kweli alikuwa anaamua, lakini alikuwa anaamua nini? Refari alikuwa anajaribu kuichukua ile ilizi ambayo wachezaji wote wa timu mbili walikuwa wanaigombania, kwa sababu ile ndio ilikuwa inamiliki magoli. Hivyo wakaamua refari kuingilia kati na kuichukua ile ilizi. Ndio maana ulimuona refari alipoondoka, mfuko wake wa nyuma ulikuwa umetuna sana, mle alikuwa ameweka ilizi.
Tashwishi kweli kweli. Kwa faida ya watazamaji pia kuna tukio ambalo kila mtu anajiuliza ilikuwaje? Je, tuliona sisi tu au ni mitambo mingine iliona? Kuna tukio moja ambalo tunaweza tukalichambua leo. Kuna ile tukio tukiachana na hili la left offside ya. Tunakumbuka kuna muda alionekana Pablo, kocha huyu wa Simba, anagombezana na refa, na ilikuwa mida ya jioni jioni kwa sababu alikuwa amefunga. Mimi nikahisi labda alikuwa anahitaji apewe muda aende kufuturu, lakini nikakumbuka kuna muda walipewa dakika 2 za kupumzika. Wewe unahisi chanzo ilikuwa ni nini?
Ni kweli kipindi cha jioni Pablo alionekana kulalamika sana kwa sababu aliona dakika zinaenda na hatuna matumaini ya kupata goli na swaumu imezidi kukaza. Kwa hiyo akaona anampigia refari kelele, airisha tu mechi tukafuturu, airisha mechi tukafuturu. Kama hujui Pablo toka amefika Tanzania amesilimu, sasa hivi ni Muislamu. Yeah.
Master. Hivi zile ile alikuwa anapiga kwenda kufuturu ama alikuwa anaomba dakika watu wasipumzike waendelee kucheza?
Tunasema alikuwa anaomba watu wapumzike game iishe, hasa hasa akafuturu.
Watu wa Simba ile mechi walikuwa wanaitaka ile, lakini
Yeah, ni kweli watu wa Simba walikuwa wanaitaka kwa sababu ni sehemu ambao wao walikuwa wanategemea matokeo ya kuweza kuwasogeza sehemu, lakini sasa mgongano wa kamati ukasababisha kutokea kwa draw.
ndugu yangu, hiki kitu naafiki nayo kweli?
Mimi kwa sababu mimi ni mchambuzi nilifuatilia kwa undani zaidi, nika za chini chini ilisikika kwamba mke wake na Pablo ndo anamuendesha, anampa mamlaka. Kwa hiyo ilipofika saa 12:30 akamwambia nikukute nyumbani. Kwa hiyo ndo akaenda kumwambia refa, kwani hamna namna yoyote tukamaliza mpira dakika ya 70? Akamwambia no, FIFA.
FIFA wana sheria zao.
Kwa dakika 70 mpira.
Alitaka mpira uishe dakika 70 kwa sababu mke wake waga anapiga makelele sana anapokuwa. Pablo toka akiwa mdogo, kwa faida ya watu ambao hawajamfuatilia historia yake, ilionyesha alikuwa Madrid. Enzi hizo miaka 1980 na kuendelea mpaka 90.
80.
Na 90 sasa katikati hapo. Kwa hiyo alikuwa ni mgomvi sana, anakuja usiku kila siku usiku. Kwa hiyo mke wake alipomleta Tanzania akajua itajirudia hii.
Master, ni kweli ni mke wake tatizo ama ni mambo ya mpira yalitokea?
Ni kweli mke wake ana tatizo, ukiachilia mbali kwamba anamuendesha nyumbani kule, lakini pia anamuendesha kwenye gari, ndio dereva wake. Kwa hiyo siku alimpa kitisho, kama hutaki kuja kwenye gari utaikuta gari nyumbani. Na watu mkifuatia vizuri mtaijua kwamba Pablo alienda kwa miguu nyumbani. Yeah.
Nadhani mtu wa Kasi Media anayetazama, nadhani wewe ni shahidi. Hebu dondoshe maoni yako pale. Pale alikuwa ni mke ama ilikuwa ni tatizo ni nini? Hebu ndugu yangu tuambie. Mechi baadaye matukio mengine ilikuwaje?
Matokeo ambayo yalishangaza wengi, hususan wabongo wa Tanzania waliduaa. Mechi iliisha Yanga hajalenga goli hata moja. Kwa hiyo ilitoka inaitwa shot on target ilikuwa 0.
Nadhani hiyo ni sababu kwa sababu gani?
Kamati.
Master,
Kamati exact.
Kamati ilifanya nini hasa?
Kamati ina mchezo wa kuwa ukipiga shoot kama kamati imekaa yenyewe sasa. Ukishoot wanahamisha off target. Ukilenga huku wanahamisha off target. Na ndio maana ukipiga juu wanabonyeza goli. Ndio kazi ya kamati.
Bwana, mimi jamaa, mimi ni waache waendelee na uchambuzi.
Ya, shukrani sana. Leo tulikuwa Kasi Media. Ni jambo la kushukuru sana, ni moja ya media tour zetu ambazo tunazifanya kwa sasa hivi baada ya uchambuzi wa mchongo kwenda mjini. Media zetu tunashukuru zinatusupport sana. Kwa hiyo sisi pia tunaziheshimu sana, au unasemaje?
Bwana, na tunaheshimu sana pia watu walioko nyuma yetu, Director Jukia, shukrani sana. Director Nico, bila kumsahau Jovini Planeta.
Yeah. Kiufupi hiyo crew yote uliyoisikia inaitwa Wajue Media. Kwa hiyo sisi kazi tunazifanyia Wajue Media. Asanteni sana.
Bwana, tulikuwa na wanangu wa wachambuzi wa mchongo. Tumepiga story nyingi sana, najua umeenjoy, umefurahi. Jina langu Metogo V Galaxy 96. Tulikuwa tunajaribu kufanya uchambuzi hapa. Ni Simba dhidi ya Yanga. Najua mwenyewe kama umelizika na uchambuzi, hujaridhika nao, dondosha maoni yako kupitia akaunti yetu ya Instagram, tunatumia kama Kasi Media TZ, lakini usisahau hapa kusubscribe hapa YouTube, tunatumia kama Kasi Media. Jina langu Metogo V Galaxy 96, kama nilivyokuambia hapo awali, tulikuwa hapa na wanangu wa wachambuzi wa mchongo. Umeenjoy, enjoy, dondosha maoni yako. Tukutane sana wakati mwingine. Bye bye.
Tashwishi kweli kweli.
Tashwishi kweli kweli.
Kasi Media Infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.